Katika sehemu ya mazungumzo, na kama nilivyokujuza hapo awali kwamba leo ni siku ya malaria duniani.
Aina ya Anopheles.
Kila ifikapo Aprili 25 ya kila mwaka dunia huadhimisha siku ya malaria duniani.
Mbu wa malaria huzaliana
Kwa ripoti ya dunia inatajwa ugonjwa huu huua watu wengi zaidi duniani. Inakadiriwa watu bilioni 3.3 wako katika hatari ya kufa kwa ugonjwa wa malaria, lakini asilimia 78 ya watu ambao hufariki kwa ugonjwa wa malaria wanatoka katika jangwa kusini mwa jangwa la Sahara, na wengi wao ni watoto wenye umri chini ya miaka 5. Lakini kwa ujumla wake asilimia 90 ya watu ambao hufariki kwa ugonjwa wa malaria wanatajwa kutoka kusini mwa jangwa la Sahara. Kwa ripoti ya dunia mwaka 2015 kesi za malaria zilitajwa kuwa milioni 241 na vifo vinavyofikia 438,000 kwa mwaka. Kabla ya kuanza mazungumzo yetu na Dr. Sixbert Mkude ambaye ni mkuu wa kitengo cha uchunguzi na tiba mpango wa taifa wa kudhibiti malaria. Dr. karibu sana katika Jambo Tanzania.
Asante sana, nashukuru.
Kabla ya mazungumzo tupate kwanza makala hii ifuatayo ambayo inazungumzia malaria.
Sana, hasa nyakati za mvua, na hupendelea mahala penye maji yaliyotuama. Tangu mayai hadi kuzaliwa, mbu huweza kuishi kati ya siku 14 mpaka 28, ambapo watafiti wa mbu wanasema kuna uhusiano wa moja kwa moja kati ya maisha ya mbu na ugonjwa wa malaria. Mwaka 2000 Tanzania ilisaini malengo ya milenia, ambapo lengo nambari 6 ilikuwa ni kutokomeza malaria kufikia maambukizi sifuri itakapofika mwaka 2015. Jitihada mbalimbali zimefanyika kuhakikisha lengo hilo linafikiwa, ambapo mpaka sasa maambukizi ya malaria yamefika chini ya asilimia 50 ya maambukizi mapya. Mojawapo ya maeneo yanayotajwa kuwa hatarini kwa maambukizi mapya ya malaria ni katika maeneo ya wakambi ya wakimbizi. Katika kambi ya wakimbizi ya Nyarugusu na Mlendeni, ugonjwa wa malaria ni mojawapo kati ya magonjwa yanayoshambulia jamii inayoishi hapo. Ugonjwa huu unatishia sana hasa maisha ya mama wajawazito na watoto chini ya miaka 5. Na hapa wahamasishaji wa kujitolea wanajifunza namna bora ya kuhamasisha na kufikisha ujumbe kwa jamii juu ya namna bora ya kujikinga na ugonjwa wa malaria. Dr. Limo wa shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF anatuelezea kuhusu mpango wa kutokomeza malaria unaendelea katika kambi hizo.
Wakimbizi wako katika taifa la Tanzania, kwa hiyo tunafuata mpango mkakati wa Tanzania. Tumefanya kampeni mbalimbali za kufanya wale wakimbizi wawe wanauelewa wa malaria na vile vile jinsi gani wanaweza wakajilinda hasa katika hali yao ya ukimbizi. Unajua jinsi mazingira ya ukimbizi, zile nyumba zao ambazo ni za muda, kuwapa elimu ya ile hali ambayo walikuwa nayo na jinsi gani wanaweza wakaitumia hali ile ile kujilinda na malaria. Ilikuwa ni moja ya kazi kubwa sana kuifanya. Alafu pia sasa kuwapa nyenzo za wao kujilinda. Tumetoa vyandarua kwa familia mbalimbali katika kambi zote hizo tatu, na vile vile zaidi ya vyandarua tumewahamasisha kuweza kusafisha mazingira yao yanayowazunguka. Lakini kwenye vituo vivyo tumeviwezesha Kuwa na vipimo vya haraka vya malaria pamoja na dawa za malaria za mseto. Kwa hiyo wanapofika pale wanapata huduma. Na kwa wamama wajawazito kuna ile tunaita tiba ya tahadhari ambayo kila mama inabidi apate mara tatu au zaidi katika kipindi chake cha ujauzito. Inamkinga asipate malaria akaathirika yeye pamoja na kile kiumbe ambacho amebeba tumboni. Basi mikakati yote hiyo kwa ujumla inafanyika katika kambi za wakimbizi na imeshaanza kuonyesha matokeo kwamba maambukizi ya malaria yanashuka.
Zipo changamoto mbalimbali zinazojitokeza katika kuendeleza mpango mkakati wa kukabiliana na malaria katika kambi hizi. Changamoto hizo ni pamoja na mtazamo na matumizi sahihi ya kinga na viuatilifu.
Changamoto ni nyingi kwa njia mbalimbali za kujizuia na malaria, na mara nyingi zinasababishwa tu na tabia ya watu au mazoea au mila zao au imani yao kutokana na ile njia ambayo wanashauriwa wajikinge na mbu. Na kuaddress ili swala la imani mara nyingi ni kumfahamisha mtu. Na unapomfahamisha mtu kuna njia mbalimbali za kumfahamisha, kama kwa mfano niliyokutajia hiyo, kuwachagua kati ya wale wakimbizi wenyewe, watu ambao wanawaamini, ukawapa elimu, alafu wale ndo wakawa sasa chachu ya kwenda kutoa ile elimu kule kwenye jamii. Ni mtu ambaye wanafahamiana nao, ni mtu ambaye anaongea lugha yao, ni mtu ambaye yuko kwenye jumuiya yao. Basi kwa kutumia njia kama hizo au mbinu kama hizo, tunafanikiwa kwa kiasi kikubwa kupeleka ule ujumbe na tunaona matokeo yake yanakuwa mazuri.
Tokomeza malaria kabisa ndiyo kauli mbiu ya siku ya malaria kwa mwaka huu. Mimi, wewe na yule. Ni jukumu letu kuhakikisha kuwa malaria inatokomea ifikapo mwaka 2020. Malaria haikubaliki. Lakini kumbuka kuwa si kila homa ni malaria.
Na mtazamaji wa TBC1, umeweza yule ambaye unafuatilia kipindi hiki umeweza kuona makala hii ikizungumzia malaria.
Ni kweli, kwa mfano labda
Lakini tumeweza kuona pia takwimu za dunia zinaonyesha hali ya ugonjwa huu si nzuri, hasa kusini mwa jangwa la Sahara. Katika mazungumzo yetu kama nilivyokujuza, tunaye Dr. Sixbert Mkude ambaye ni mkuu wa kitengo cha utafiti, uchunguzi na tiba mpango wa taifa wa kudhibiti malaria.
Uchunguzi na matibabu.
Karibu sana. Hali kwa Tanzania, Dokta, hali ya ugonjwa huu ikoje?
Asante. Hali ya Tanzania kwa mwelekeo kuna mafanikio kwamba kiwango cha maambukizi kinapungua sana tu kutoka mwaka 2008 mpaka kuja 2012 kuelekea sasa hivi maambukizi yamepungua kwa 50%, na kiashiria hiki hupimwa katika ngazi ya kaya katika jamii, na huwa ni kiwakilishi kwamba mikoa yote Tanzania inawakilishwa pamoja na halmashauri zote. Kwa hiyo mwelekeo unazidi kuonyesha kwamba tunashuka. Tutapata tena majibu mengine mwezi ujao, kwa sababu ni kipimo ambacho tafiti ambazo zinafanyika kila baada ya miaka 5.
Ni hatua ya kujivunia, lakini mapambano ambayo yanafanyika ni ya kuzuia watu wasiumwe na mbu ili kuambukizwa na ugonjwa huu au wasipate kimelea hiki, au ni kutokomeza kimelea chenyewe cha Plasmodium ili kusiwepo kabisa na malaria, ingawa hata mbu akiwepo lakini kimelea kinakuwa kimetoweka. Juhudi gani zinafanyika?
Mwandishi, umesema kwa usahihi kabisa kwamba katika ule mpango wenyewe mkubwa kabisa lengo ni kuondoa kimelea. Hizi tunazozifanya sisi ni hatua mbalimbali ambazo tunaendana nazo, kwamba huko sahihi, umesema kwa usahihi kwamba ziko nchi zina hali ya mazingira kama ya kwetu, zina joto, unyevunyevu kwenye hewa na wana mbu kabisa wa aina ya Anopheles ambaye anasambaza malaria, lakini hawana malaria kwa sababu kile kimelea hakipo. Kwa hiyo sasa hizi juhudi unazoziona zote za kuanzia kwenye kinga mpaka uchunguzi na matibabu, pamoja na kwamba kinaweza kikamuondoa mbu katika zile hatua za usumbufu wake na kaleta katika kiwango cha chini, lakini hasa lengo linakuwa ni hilo la kuondoa, kwa sababu kimelea ndio kinaleta ugonjwa, na ugonjwa katika hatua zake kwamba unakuwa ugonjwa usio mkali, malaria sio kali, ugonjwa mkali, na baadaye unaleta kifo. Kwa hiyo ni sahihi kabisa, lengo kuu la mwisho kabisa ni kuondoa Kutokomeza kile kimelea.
Imenikumbusha nilipata hadithi moja au simulizi ya ugonjwa malaria katika moja ya nchi hizi za Afrika. Hawana kimelea ila mbu wapo. Ukiugua malaria wanakufungia sehemu, so, wanakuweka under custody. Basi kama dawa malaria, basi labda uagizie kutoka nyumbani kwenu kwa DHL ili uweze kupata tiba.
Ya, uko sahihi kwa sababu ni kweli dhana. Mimi napenda unaizungumzia hii dhana kwa sababu ni mifano hai. Ukienda kwa mfano nchi za Asia Mashariki ya mbali, ukaenda labda miji kama ya Bangkok, ukawa Thailand, au ukaenda Ulaya Kusini, nchi kama ya Italy, Rome, mji wa Roma, una kipindi kile cha kiangazi kunakuwa na joto kabisa na mbu anakuwepo na unaona unauma watu, lakini hakuna hata mtu anayewaza kuhusu malaria. Na ni kweli katika maeneo kama haya ukienda, unapoenda katika kliniki zao, na hiki ndio tunachosisitiza, watakuchunguza, watafanya kipimo, na wakisha kuchunguza, mara nyingi unapoona malaria wanakuwa na shaka, kwa sababu wenzetu kule mara nyingi.